Harmorapa amekuwa ni mtu wa matukio sana na wengi tunamfahamu jinsi alivyo, ni mzee wa kupenda kiki na hapa na pale. Wengi vile vile wamekuwa wakimtambua kwenye engo hiyo. Ni mtu ambaye anapenda sana kwenda na matukio na vitu kama hivyo. Sasa tunaelewa kwamba jana AmberLulu alimtambulisha mwanae rasmi picha na watu wakafahamu muonekano wa mtoto wake kwa siku ya jana, na japo mengi mtandaoni yalizungumzwa hapa na pale kumzungumza vibaya mtoto, lakini ilikuwa hivyo. Sasa Harmorapa ameona katika hili pia asibaki nyuma, asikae nyuma kama kawaida yake, ameamua kutembea na upepo, na ambacho amekifanya Harmorapa ni kuposti picha ya AmberLulu akiwa na mtoto wake, alafu tu kwenye caption kwanza akaandika damu ya mtu haipotei, sura inajieleza, akaweka alama kama ya kushukuru na kimoji cha kulia kwamba damu ya mtu haipotei, sura inajieleza. Ukisoma hii caption, ambacho anamaanisha hapa kwamba yeye ndio baba mzazi wa huyu mtoto na anasema sura inajieleza. Lakini haikuishia hapo. Baadaye akaposti picha nyingine ambayo inamuonyesha yeye akiwa na huyu mtoto, alafu kwenye caption vile vile akaandika naomba maneno yasiwe mengi, basi mwambieni aseme ukweli, ugomvi wangu mimi na yeye usije mwathiri mtoto wetu. Akatumia pakithembe. Yes, unaona kwamba watu wanazungumza sana. Ambacho amekiandika hapa ni kwamba wasiongee sana, inabidi aseme ukweli, mama ni nani ambaye ni AmberLulu, na ugomvi kati yao basi usije kumwathiri mtoto. Na hii ni posti ambayo watu wengi sana wamekuja kucomment hapa kwa hiki ambacho Harmorapa amekiandika, au sio? Lakini pia before sijasoma ambacho wamekiandika watu hapa kupitia Insta story, pia Harmorapa ameposti video kadhaa na picha ambayo pia inamuonyesha sura yake na sura ya mtoto, alafu akaandika damu nzito kuliko maji. Unaona, kwa hiyo ambacho anakimaanisha hapa ni kwamba yeye ndiyo baba mzazi wa huyu mtoto. Tunaelewa mambo yake. Harmorapa ni mzee wa kutembea na upepo. Sasa kwenye comments za watu, Bashiri ameandika hebu acha kiki za kijinga na huyu mtoto. Umeona? Alafu nimeona mwingine amekuja kuandika acha kumtia nuksi mtoto wa watu. Huyu ameandika hapana, mbona mtoto anafanana na yule jamaa? Sijajua amemaanisha nini hapa. Fabian Fundi amesema kiki za kitoto. Huyu amecheka tu na akaandika kumekucha. Naona wengine hapa wanacheka tu kwa kile ambacho Harmorapa amekifanya, wanamuelewa ni mtu ambaye mara nyingi mambo yake ya kiki. Rashidi kamwambia mtoto wetu kabisa, yani anamuunga mkono Harmorapa kwa hiki ambacho amekiandika. Huyu hapa ameandika sio poa kumtia mtoto kwenye ujinga wako. Unaona Wengine wanamkataa kwa hiki ambacho anakifanya. Mwingine ameandika Hamo umepata kiki ya kutembelea. Alafu huyu akaandika wako kabisa, lakini jiandae kupelekwa mahakamani. Huyu amesema utashtakiwa. Wengine wanamuunga mkono kwa masiara, lakini kama huyu amesema damu yako kabisa, alafu akamwekea na emoji za kucheka. Wengine wanachukulia ni utani. Tunafahamu Harmorapa na harakati zake. Huyo kaandika unarudi mjini kwa sababu tunaelewa alipotea kwa muda, kwa hiyo ameona atumie nafasi hii kuanza kujipa nafasi tena mitandaoni. Alafu pia nimeona comment ya mtani wake, huyu ni mkali wenu, tunaelewa jinsi ambavyo wanataniana na Harmorapa. Amekuja kwanza ameandika da, alafu akamtagi AmberLulu akamwambia umezaa na Harmorapa serious, kama anamuuliza, afu akasema ushamharibu mtoto. Naona naye ametia kama utani hivi. Yes, wengine wanasema damu yako kabisa, huku anacheka. Huyu amesema oho kumekucha. Kwa hiyo wengi hapa wamechukulia kama masiara, lakini na wengine wakasema sio sawa, unaweza ukashtakiwa kwa kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu wazazi wanaweza kuchukulia hii serious. Unaona, wengine wanasema natumia hii ili kujitafutia kiki na kurudi mjini, kwa sababu yes amekuwa kimya kwa muda sasa, unaona. Kwa hiyo kama nilivyosema, Harmorapa tunamfahamu ni mtu ambaye mara nyingi matukio yake mengi kiki za hapa na pale, na amefanikiwa sana katika nafasi hiyo ya kutumia kiki na watu kumzungumza mitandaoni, au sio? Achia maoni yako niweze kuona mtazamo wako ni nini, lakini salia hapa hapa kwa taarifa.
This mkorosho, huu ni mkorosho my man. Yani kwaga napandaga hapa huku katika mkorosho. Unaona niko hood, mahome, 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 magumuchila, magumuchila hiyo. Mahome, panda juu.
Kama hivi unavyoniona. Kuja kumzika bibi, ila hapa huu mkorosho huu ndio ilikuwaga. Unaona? Nilikuwaga mkorosho huu kipindi nasubiria subiria mama anapika pika nini, na mimi nilikuwa napanda huu katika juu ya huu mkorosho, nasubiria akipika tu nashuka nakula kila tu misele. Yeah, this mkorosho, huu ni mkorosho my man. Yeah, nilikuwaga napandaga hapa huu katika huu mkorosho. Unaona? Niko hood, mahome, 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 magumuchila, magumuchila hiyo. Mahome, napanda juu kama hivi unavyoniona. Kuja kumzika bibi, ila hapa huu mkorosho huu ndio ilikuwaga. Unaona? Nilikuwaga mkorosho huu kipindi nasubiria subiria mama anapika pika nini, na mimi nilikuwa napanda huu katika juu ya huu mkorosho, nasubiria akipika tu nashuka nakula kila tu misele. Yeah, this mkorosho, huu ni mkorosho my man. Yeah, nilikuwaga napandaga hapa huu katika huu mkorosho. Unaona? Niko hood, mahome, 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 magumuchila, magumuchila hiyo. Mahome, napanda juu kama hivi unavyoniona. Kuja kumzika bibi, ila hapa huu mkorosho huu ndio ilikuwaga. Unaona? Nilikuwaga mkorosho huu kipindi nasubiria subiria mama anapika pika nini, na mimi nilikuwa napanda huu katika juu ya huu mkorosho, nasubiria akipika tu nashuka nakula kila tu misele. Yeah, this mkorosho, huu ni mkorosho my man. Yeah, nilikuwaga napandaga hapa huu katika huu mkorosho. Unaona? Niko hood, mahome, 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 magumuchila, magumuchila hiyo. Mahome, napanda juu kama hivi unavyoniona. Kuja kumzika bibi, ila hapa huu mkorosho huu ndio ilikuwaga. Unaona? Nilikuwaga mkorosho huu kipindi nasubiria subiria mama anapika.